Dada zangu, hongereni kwa kazi nzuri mliyofanya kule msituni. Pamoja na vikwazo na vitisho vya ule msitu, lakini tumefanikisha. Niwape pongezi kwa hilo.
Mtuwie radhi. Tumetaka kuzungumza na nyie kabla mjabadilisha nguo, kwa sababu uji ukiunywa ukiwa wa moto ndio na virutubisho vyake, na imekuwa vyema tuwashukuru kabla mjabadilisha nguo. Mkuu,
Naam.
unaweza ukazungumza nao.
Habari zenu mabinti mliobaki salama.
Salama.
Hongereni kwa kazi mlioifanya na hatimaye mmeipata dawa ya Baba Karobo. Imebidi nizungumze na nyie kwa niaba ya kuwashukuru tu.
Lakini tulienda tukiwa 10 na sasa hivi tumerudi 7 tu.
Ni kweli. Vipi kuhusu wale watatu?
Watatu walikufa.
Wale watatu hawajafa. Kitendo cha nyie kupata dawa, basi wale lazima watapatikana. Na sidhani kama itapita wiki kabla mjaona wenzenu. Kwa sasa mkabadilishe nguo ili niwaruhusu muende majumbani kwenu. Haya, ingieni ndani.
Sasa ndugu zangu, nadhani hili tumelimaliza. Mdoli, kazi yangu nimeimaliza. Kilichobaki ni mimi kumaliza kazi yako. Usijali kwa hilo, nitalitimiza. Kama sio kesho, basi kesho kutwa. Kwa sasa, acha mkuu aruhusu muondoke.
Jamani, hongereni tena. Kwa sasa mpo huru, mnaweza mkaondoka, lakini dawa ili imfikie Baba Karobo atapeleka huyu na huyu. Nyie mpo huru kuanzia sasa, mnaweza mkaondoka.
Baba, chukua ule.
Umeitoa wapi?
We kula kwanza ndo nitakwambia.
Yusta,
Be,
mmeitoa wapi?
Baba Karobo, kula kwanza atakwambia tu.
Hebu niambie Karobo, hili epo umelitoa wapi?
Baba, nimekwambia kula kwanza, kata hata kidogo ndo nitakwambia.
Ehe, tamu. Aya, mniambie mmelitoa wapi?
Baba, kuna mtu tulimsaidia kupakia mizigo kwenye gari lake, akawa ametupa 1000 moja mimi na Yusta. Alafu Yusta akanishauri hivi, ukinunua epo ukampa mtu ni ishara ya kwamba unampenda. Sasa mimi nakupenda baba yangu, ndio maana nimekununulia epo.
Kumbe eti wewe ndio umemshauri?
Ndiyo, mimi ndio nilomshauri kwa sababu hata mama huwa anatuambiaga hivyo. Anasema kwamba epo ukimpa mtu ni ishara ya upendo. Ndio maana Karobo alivyotaka kununua sijamkataza, nikaona ni jambo zuri tu.
Asanteni sana. Nakupenda pia mwanangu.
Binti yangu, binti yangu, binti yangu.
Nitaendelea kuficha hivi hadi lini? Kizito ana nguvu juu yangu, lakini la hasa astahili haya maumivu ninayompatia. Alo. Shoga yangu, afadhali umenipigia, maana kuna muda nimekutafuta ukuwa hewani. Nilitaka kuongea na wewe ila nilitaka tuonane uso kwa uso. Naomba uje nyumbani haraka sana. Sawa.
Kiberenge, nilimwahidi Karobo kuwa nitamsaidia baba yake. Naamini tukimpelekea baba Karobo hii dawa na akapona, nadhani Karobo ataniamini.
Ni kweli, hata mimi pia nilimwahidi baba Karobo kuwa nitamsaidia. Naamini tukimpelekea hiyo dawa na akipona ataniamini 100%. Lakini vipi kuhusu ile pete uliyompatia Karobo?
Ile pete Nishaichukua tayari, ipo mikononi mwangu, japokuwa yeye hajui iko wapi, na kwa sasa hamna madhara yoyote yale, kwa sababu dawa ishapatikana. Ile pete haina faida yoyote ile mikononi mwake, ndio maana nimeichukua kimazingara.
Sawa, bila kupoteza muda tumpelekee Baba Karobo hiyo dawa.
Sawa mkuu.
Lemi rafiki yangu, kuna nini? Wewe sio yule wa zamani. Macho yako yananiambia kuna kitu unajilaumu. Hebu niambie, kuna nini rafiki yangu?
Nimefanya kosa, kosa kubwa sana. Nilimwomba Kizito anisaidie kuchelewesha ndoa yangu ambayo natarajia kufunga na Lahasa. Lakini sasa naona mambo yanaenda mbali mno na nafsi yangu inahisi kujuta.
Unataka kuniambia Kizito anahusika kwa jinsi unavyomtesa Lahasa?
Nilimwomba mbinu za kumchanganya Lahasa ili asinioe haraka. Sasa Kizito ananipangia kila hatua. Sijui nimemgeuka nani. Najihisi kama mtumwa wa mpango wake, na kama unavyojua alishawahi kunitumia. Sasa ni kama anaonyesha mapenzi upya kupitia mbinu hizi. Anaona ndo tayari kashanipata. Kisuzio, mi sitaki.
Lemi, huo ni usaliti. Lahasa anakupenda. Una uhakika Kizito hakutumiagi kwa faida yake? Pengine Kizito anataka kukutumia tena. Sasa angalia, usije ukadumbukia tena.
Ndiyo, jana kuna jambo aliniambia. Nilivyojaribu kumpinga, alibadilika ghafla kama mtu hatari hivi, mithili ya simba anapotaka kumlalua swala. Hilo ndio limeniumiza zaidi, mpaka kujihisi namkosea Lahasa.
Kwa sababu Lahasa hajagundua chochote, usimkaribishe Kizito tena kwenye maisha yako.
Nadhani kuna kitu umekigundua kuhusu ujio wetu.
Na afadhali sisi tumefika na mkeo pia amefika. Mama Karobo, habari?
Salama. Baba Karobo, mbona sielewi elewi hapa, nini kinaendelea?
Karobo, na imani leo nimekuja kutimiza ahadi niliyokuahidi kuhusu baba yako. Sasa huu ndo wakati ambao baba yako anaenda kusimama tena.
Usijali Mama Karobo, utatuelewa tu. Tuliahidi kumpambania Baba Karobo mpaka aweze kusimama tena. Kwa hiyo tumemletea hii dawa, hatakunywa na kuna vitu vya ajabu vitatoka katika tumbo lake. Na baada ya muda mfupi atasimama tena na ataendelea na maisha yake kama ilivyokuwa hapo awali. Leta dawa tumpe.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisamali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,